Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Athrimu. Basi akapigana na Israeli, na watu kadha wa kadha miongoni mwao akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akisema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikiza sauti ya Israeli, akawatia Wakanani mikononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe hapo juu, hapo mbele tumesoma nini? Alafu tena hapo inasema kwamba hawa wakaona maadui na Mungu akawaambia hawa maadui nitawaingiza mkononi mwenu. Haleluya! Maadui ya magonjwa, maadui ya madeni, maadui ya kuonewa, maadui ya kuambiwa mambo ambayo hujafanya. Mungu akasema hawa maadui nitawamaliza. Lakini shida ni moja kwa mwanadamu sasa. Haleluya! Ya wao walipofanya kazi ya Mungu na wakitumiwa na Mungu, wao wakawa hawaelewi na Mungu. Wao ni kazi yao ni kunung'unika. Haleluya! Wananung'unika, wananung'unikia Mungu, tena wananung'unikia mtumishi wa Mungu. Halo. Sasa mipango ikawa ngumu, wakazunguka usiku na mchana na hawaoni njia ya kufika mahali walikuwa wanaenda. Halo.
Amen.
Kama utakuwa mtu wa kunung'unika, utazunguka sana na hakuna siku utaona mlango wa Mungu. Hakuna siku utaona mlango wa baraka zako kama utakuwa mtu wa kunung'unika. Ama hebu rudia fungu chaka
Cha
hapo hapo 4. Anza hapo 4.
4.
Eh.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Aha. Aha. Aha.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Aha.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Aha. Aha.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakaini chakula hiki dhaifu.
Aha. Aha.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa.
Aha. Aha. Aha.
Watu wakamwendea Musa wakisema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Aha.
Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitizamapo ataishi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona watu wamemnung'unikia Mungu. Halo, watu hapa wanamnung'unikia Musa, wanamnung'unikia mtumishi wa Mungu, wanamnung'unikia Mungu, na Mungu anawasiliana na Musa, Musa anawasiliana na Mungu. Hawa ni kama kitu kimoja. Hawa watu Mungu akawaachilia nyoka za shaba. Magonjwa, hiyo ni magonjwa ambayo haina dawa. Ndio kusikiraga malaga pressure, tunasikiaga sukari, tunasikiaga maiba, tunasikia sijui nini, sijui nini, hata zingine hazitajiki. Haleluya. Na walipomrudia Mungu, Mungu akauliza, Allah ndiye kusia, tutafanyaje? Kaambia wewe Musa, tengeneza nyoka ya shaba. Wewe usiuchalumwa, angalia nini?
Tazama hiyo nyoka.
Na ataishi. Haleluya.
Amen.
Yeyote Miba sio na nini, mwambie mtumishi atengeneze njia ya kuwaonyesha Yesu. Yesu ndio mwenye uwezo, Yesu ndio mwenye anaweza kazi ya kutesa hizo miungu. Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta watu sasa wanateseka, na ukiangalia watu miaka, unaona mtu anakufa na miaka 30, miaka 32, na ukiangalia katika hiyo ukoo ni rekodi yao, wanaendana na hizo miaka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maagano yaliyofanywa na hawa watu wakaambiwa wamrudie Mungu, wakakataa kumrudia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe noho kumoni, hakuna mtu ambaye atasumbuana na wewe, ni wewe ukubaliane na neno la Mungu. Ndio unasikia mimi naambia watu, ni wewe kumoni, wewe mwenyewe ukubaliane na Mungu, ukubaliane na neno la Mungu. Ni wewe, hakuna mtu mwingine atakusumbua. Maana Biblia inasema kwamba watakapotazama hiyo nyoka, wale walioumwa. Hata ukiona katika hizo video unakuta mtu ameumwa na nyoka na ukaenda wewe ndio ufunga meso tena ndio kwenda kuzika na hiyo choka. Ngake. Bwana sasa.
Amen.
Na ndio unakuta hata watu hapa wanaletwa wakiwa wagonjwa kwa sababu ya maagano. Wafunga meso pia mzedebele chienda mlunguni hata. Iwatasi chikalambo chingi bebamo babeni bonia. Bana ni vilele kubele babeni banga msavi. Na anajua madhabahu ziko kwa nyumba.